Salimu katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana katika ibada hii kwa wakati mwingine mzuri, pendwa mtu wa Mungu, katika jina la Yesu. Karibu tuanze na maombi. Baba, Baba, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, asante kwa wakati mzuri na siku njema. Ninaomba mapenzi yako tena yakatimizwe. Asante kwa upendo wako, utakatifu wako, uzuri wako, mamlaka yako na utukufu wako ulio milele. Asante kwa ajili ya watu wako wote ndani ya Tanzania na hata kanisa lako. Endelea kubariki na kutakasa na kuponya. Asante kwa muda mzuri. Roho Mtakatifu, tawala vyote, tawala yote, miliki yote, kwa utukufu wako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibu mpendwa mtu wa Mungu, kwa wakati mwingine mzuri tuweze kuendelea kumwabudu Mungu, tusikie neno lake, tufanye na maombi. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe ikituwezesha tena tumwimbie, tumsifu kwa wimbo mzuri kabisa mahali hapa. Ruhusu moyo wako upate kumsifu Yesu. Nakupenda, u mali yangu. Oh, Yesu nakupenda, umali yangu, ana sana dhambi sitaki kwangu, na Mwokozi aliyeniokoa, sasa nakupenda. Yesu nakupenda, Yesu nakupenda, umali yangu, ana sana dhambi sitaki kwangu, Mwokozi aliyeniokoa, sasa nakupenda. Haleluya, sasa nakupenda, sasa nakupenda Bwana Yesu, sasa nakupenda kuzidi pia. Moyo wangu, moyo umejaa mapenzi tele, kwa vile ulivyonipenda milele, uhai wako ukanitolea, sasa nakupenda. Haleluya, sasa nakupenda, sasa nakupenda, sasa nakupenda kuzidi pia. Pende Yesu, pende Yesu mpendwa, endelea kumtumikia, wala usidanganywe na dunia, usidanganywe na fedha, usidanganywe na vitu vya ulimwengu vinavyovutia. Ziko sauti mbalimbali katika dunia, kuna ushawishi wa namna mbalimbali katika dunia, kuna vitu vingi vina nguvu, lakini iko nguvu pekee ya Yesu Kristo, neno lake na jina lake. Pende tu yeye, ana nguvu za kukusaidia uweze kushinda na zaidi ya kushinda. Ulipoangikwa msalabani, utusamehe tulio dhambini, taji ya miiba uliyoivaa, sasa Yesu nakupenda. Haleluya, sasa nakupenda, sasa ninakupenda Bwana wangu, sasa Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Tawala, takasa yote, miliki yote kwa utukufu wako. Asante Bwana. Baba, naomba neema yako katika neno lako hili la pekee kabisa, ili likapate kuponya, kutakasa, kubariki na kuinua. Baba, naomba nguvu zako na ufunuo kwa kila msikilizaji na mtazamaji kwa neno hili, ili likapate kumjenga, kumponya, kumvika uwezo na kumtoa mahali alikokwama kwa namna yoyote, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu, mtoto wa Mungu na mtakatifu. Karibu tena na tena, tuendelee katika kujifunza neno lake na pamoja na maombi. Lakini pia niendelee kukumbusha na kukukaribisha sana siku ya Ijumaa kuanzia saa 11:30 jioni. Ijumaa saa 11:30 jioni, karibu sana hapa kwa ajili ya maombi na maombezi. Ni hapa Mbweni, shule ya Bright Brain, karibu na kwa mbunge Halima Mdee. Ukiuliza tu kwa Halima Mdee, basi hapo ni jirani kabisa, utaona mahali pana shule ni hapo hapo. Karibu sana ili tuendelee kumwabudu Mungu, tuendelee kumtukuza Mungu kwa utukufu wa jina lake. Na maombi yapo, neno lipo kwa neema ya Kristo, na Bwana ametujalia neema, basi tuitumie neema tuliyo nayo vizuri. Ng'ang'ana kuja, ng'ang'ana kufanya maombi ni muhimu sana. Karibu sana na neema ya Kristo pamoja nawe. Leo tuendelee tena na ujumbe huu wa neno la Mungu ambao Mungu ametupa. Nimeendelea kupata mzigo au nguvu au kiu au sauti ikiendelea kuniongoza na kunisemesha kwa habari ya mwezi wa saba katika neno pamoja na maombi, kwa habari ya mwezi wa saba, kwa habari ya mwezi wa saba. Na hivyo tuna neno hili hapa au ujumbe huu ambao Mungu ameuachilia kwa siku ya leo. Inawezekana kesho tutaendelea tena na ule ambao tulikuwa tulianza nao Jumatatu, lakini leo tuna hii hapa kutoka kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 15. Na ujumbe ulioko hapa ni ujumbe ambao una faida tano, faida tano. Na cha kwanza anachotuelekeza hapa kwanza, au ujumbe umebebwa na kitu kinachoitwa maachilio. Ujumbe huu umebebwa na kitu kinachoitwa maachilio. Kumbuka tuko mwezi wa saba. Kumbuka ni kwamba tumebakiza kama nusu hivi ya miezi, alafu tumalize huu mwaka. Sasa kuna jambo Mungu analielekeza hapa. Nenda kiroho sana. Nenda kiroho. Tafakari na sikiliza kiroho. Anasema juu ya maachilio, juu ya maachilio, kuachilia, kuachilia. Kwa lugha nyingine kusamehe, kusamehe. Okay? Kwa hiyo anasema hivi katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 15, nianzie mstari wa kwanza nitaenda mpaka ule wa 6. Biblia, neno la Mungu. Kila miaka 7 mwisho wake fanya maachilio. Na jinsi ya maachilio ni hii: kila mkopeshaji na aachilie alichomkopesha mwenziwe, wala asimlipize mwenziwe wala nduguye, kwa kuwa imepigwa mbiu ya maachilio ya Bwana. Waweza kumtoza mgeni, lakini kila uwiacho kwa nduguyo mkono wako utamwachilia. Mstari wa 4, lakini hawatakuwako masikini kwenu, kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako uimiliki, iwe urithi wako, kwamba utaisikiliza tu kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, uyatunze maagizo haya yote nikuagizayo leo kuyafanya, kwani Bwana Mungu wako atakubarikia kama alivyokuahidi, nawe utakopesha mataifa mengi, lakini hutakopa tena. Utayatawala mataifa mengi, usitawaliwe na wao. Amina. Bwana Yesu Kristo apewe sifa sana sana. Pendwa mtu wa Mungu, Roho Mtakatifu akuongoze na pata ufunuo mkubwa katika ujumbe huu. Ni ujumbe unaotuelekeza kuachilia. Kuna wakati ambao Mungu Anahitaji tuachilie. Niseme hivi, kuna majira, kuna nyakati ambao Mungu anataka tukifika, basi turuhusu moyo wetu kuachilia, ruhusu fikra kuachilia. Anawaelekeza Waisraeli kwamba kuna kipindi ikifikia, kuna wakati ukifikia, basi hapo mtaachilia, mtasamehe, hamtadai wala hamtalipa kisasi wala hamtahitaji kurudishiwa. Kuna wakati ukifika, Mungu anahitaji tuachilie. Aliwaambia hivyo watakatifu wake, watu wake, kwamba ukifika wakati huo ni kuachilia. Kila miaka 7 mwisho, kila miaka 7 mwisho wake fanya maachilio. Kwa hiyo tunaangalia neno hili maachilio leo, na tunaenda kuomba tena kwa ajili ya mwezi huu tulio nao au miaka hii tulio nayo, lakini siku tulizo nazo mbele yetu, kuachilia ili Mungu afanye kile ambacho anataka kufanya. Pasipo kuachilia, Mungu anashindwa kufanya kitu kwetu. Tusipoachilia, Mungu anashindwa kuleta kitu kipya kwetu. Natanguliza hiyo. Usipoachilia, unamfanya Mungu ashindwe kufanya jambo jipya kwenye maisha yako. Usipoachilia, unamzuia Mungu ashindwe kuendelea kukubariki. Usipoachilia wenzako, usipoachilia. Na hapa anaelekeza aina ya maachilio na namna ya kufanya. Anasema, na jinsi ya maachilio ni hii: kila mkopeshaji na akiachie alichomkopesha mwenziwe, wala asimlipize mwenziwe wala nduguye. Kila aliyekopesha. Inawezekana kwamba umekopesha au ulikopesha na muda mrefu umepita sasa, huyo mtu hajakulipa. Alafu ukiziangalia dalili ni kana kwamba hakuna dalili za kulipwa. Kama huyo mtu una uwezo wa kusamehe au wa kuachilia, basi neno hili limekuja kwako siku ya leo ili uweze kuachilia. Mimi sina ninachoweza kuongeza juu yake, ila vile Roho wa Mungu amenipa nami nasema. Kwa hiyo liangalie wewe neno la Mungu, alafu sikiliza ndani ya moyo wako, sikiliza rohoni mwako, Roho Mtakatifu anakuelekeza nini? Anasema Mungu anatuelekeza kila ikifika kipindi fulani, kuna kipindi lazima turuhusu kuachilia. Kwa hiyo angalia muda ambao huyo mtu ulimkopesha, ikiwa ni fedha, lakini pia kuna kukopesha kwa namna nyingine. Inawezekana kwamba ulikuwa unasubiria umwangalie kwamba atabadilika au itakuwaje katika tabia yake au katika mambo aliyokufanyia. Kwa hiyo inawezekana ulikuwa umemkopesha muda wa kumchunguza, kumwangalia. Sasa fika mahali, msamehe, muombee, muachilie, Basi mtakie baraka au muelekeze. Fanye kile ambacho sasa Roho Mtakatifu atakuelekeza. Usifanye kile ambacho akili zako au watu wengine wamekushawishi, bali sikiliza Mungu anakuambia nini ndani ya moyo wako kwa ajili ya huyu mwenzio, ama ni mume au ni mke au ni mzazi au ni mtoto au ni rafiki au ni mtumishi mwenzako. Fanya maachilio. Ni mwezi wa 7 sasa. Huko alikuwa anasema miaka 7, lakini inawezekana umefika miaka 7 tangu huyo mtu umemkopesha, tangu huyo mtu amekuudhi, amekutendea mabaya. Inawezekana imefika miaka 7 au hata ishapitiliza ni 10. Sasa Mungu anasema kuna nyakati, kuna wakati, kuna saa, kuna muda, kuna muda fulani, kuna wakati fulani ukifikia lazima uachilie, kwa sababu anasema imepigwa mbiu, mbiu ya maachilio. Kwa wenzetu ilikuwa inapigwa mbiu, kwa hiyo ilikuwa inatangazwa kabisa, ni wakati. Sasa wakati huu tunaye Roho Mtakatifu ambaye yeye Roho Mtakatifu anatuelekeza, anatusemesha kwa haraka, kwa wepesi kabisa. Sikiliza vizuri, tazama vizuri, uko ndani yako kunasemaje, ili uweze kuachilia na ujue kwamba tumefika nusu ya mwaka.
Tunaendelea sasa, hiyo nusu inaenda kuisha pia. Sasa hii nusu ya mwaka iliyobakia, hebu angalia, kuna watu umewabeba, kuna watu ambao walikutendea mabaya, au kuna mtu alikutendea mabaya, au kuna jambo ambalo limesumbua moyo wako muda mrefu. Fikiria kwamba muda uliotumia wa kununa, wa kukasirika, muda uliotumia wa kuendelea kufuatilia hilo deni na usumbufu unaopata, hebu piga mahesabu mwenyewe, alafu angalia na gharama. Kwa hiyo ni vizuri tuende kwa makini na kwa Roho Mtakatifu ili tuweze kufanya kinachompendeza Bwana. Mimi sijakushawishi kwamba usamehe tu, lakini nakuomba sana liangalie neno la Mungu, sikiliza neno la Mungu, alafu msikilize Roho Mtakatifu. Msikilize Roho Mtakatifu anasema nini. Tunapoingia kuendelea kuombea mwezi wa saba na miezi iliyobaki, Bwana Mungu au Roho Mtakatifu niseme ana jambo kwako. Kuna mtu hapa Mungu anasema naye kwa hakika, na lazima tujue kwamba Mungu ana mpango mzuri na sisi, ana mpango mzuri na wewe, na liko jambo anakusudia kulifanya, na kabla hajalifanya anataka kwanza na sisi tufanye kitu. Kabla hajafanya kitu kwetu, Mungu anataka kwanza na sisi tufanye kitu. Na cha kufanya ni hiki, ni kutengeneza sisi mazingira. Mahali pengine alikuwa anawaambia Waisraeli, anamwagiza Musa, anamwambia waambie wajitakase siku ya tatu, waambie wajitakase siku fulani. Alikuwa anawapa na maelekezo, maagizo, kwa sababu nataka kufanya jambo kwao, basi waweke mazingira ya namna hii. Mungu siku ya leo na mwezi wa saba naona ni mwema sana na utakuwa baraka kubwa, na hata miezi iliyobakia itakuwa kipekee sana. Basi Mungu anakuagiza, Roho Mtakatifu anaagiza, achilia, achilia, achilia. Ukiachilia kuna kitu kipya kitaingia. Ukiachilia kuna namna Mungu anakuja kufanya jambo lingine kwenye maisha yako. Lakini ukiendelea kushikilia na kung'ang'ania hicho ambacho ulipaswa kukiachilia, unamzuia Mungu kufanya jambo kwako. Bwana Yesu na asifiwe sana mpendwa. Jinsi ya maachilio ni hii: kila mkopeshaji aachilie alichomkopesha mwenzie, wala usimlipize, usitake kutoza, kwa kuwa imepigwa mbiu ya Bwana. Mstari wa tatu, waweza kumtoza mgeni, lakini kila uiacho kwa nduguyo, mkono wako utamwachilia. Mkono wako utamwachilia. Sasa tuna faida ambazo zipo nyingi, ziko tano tu, tuzione kwanza tano ambazo ziko hapa za mtu ambaye anaruhusu moyo wake kusamehe, kuachilia. Kuna vitu ulikuwa unadai, alafu unasema sasa kwa jinsi ilivyo hapa nimefika, Mungu mimi nasamehe. Sihitaji huyu mtu akaingia hasara wala akapate mabaya, ila ninaachilia, nasamehe, kwa sababu najua wewe utaniletea vingine vikubwa vizuri vinono. Kwa hiyo ziko faida tano utaziona hapa, ziko faida tano. Faida ya kwanza tunaiona katika mstari ule wa 4. Faida ya kwanza ya mtu anayefanya maachilio au taifa linalofanya maachilio, kanisa linalofanya maachilio, mtumishi anayefanya maachilio. Unajua leo kuna watumishi, unaweza kukuta mtumishi ni mtumishi wa Mungu, lakini hata kusamehe anashindwa kusamehe. Wewe ni mtumishi wa Mungu wa namna gani ambaye unashindwa kusamehe? Na kuuliza sasa wakati huu, kabla hujaziona faida, kama wewe ni mtumishi wa Mungu kweli kabisa, mtumishi wa Yesu Kristo, alafu huwezi kusamehe, au wewe ni kanisa, unaitwa ni kanisa, alafu huwezi kusamehe, wewe ni kanisa la namna gani? Unamtumikia Yesu yupi? Ni ajabu na mshangao. Bwana Yesu asifiwe. Wateule watu wa Mungu, wewe unaitwa mtakatifu na mwana wa Mungu, alafu unashindwa kuachilia, unashindwa kulitii neno la Mungu. Unataka ukalitii neno la nani? Neema ya Kristo ikusaidie. Ngoja tuzione faida tano. Mungu akusaidie sana. Najua mwingine unasikia uchungu ndani ya moyo, unasikia machozi ndani ya moyo. Amekutesa sana huyo mtu, amekuumiza sana huyo mtu, lakini nakusihi mpendwa mtu wa Mungu, jitahidi tu Na Roho Mtakatifu akusaidie. Jitahidi tu na Roho Mtakatifu akusaidie ili uweze kuachilia, uzipokee hizi faida zinazoonekana hapa, uzipokee hizi baraka ambazo Bwana anazionyesha hapa, ukaone mambo makubwa ambayo ameyakusudia. Kwa hiyo inawezekana wakati mwingine tunaishi kwenye mateso, tunahangaika, tunasumbuka kufanikiwa, kumbe ni kwa sababu tumefunga mlango, tumezuia, tumeacha kuifanya huduma inayoitwa maachilio. Tumeacha kuifanya huduma inayoitwa maachilio, kusamehe, kuachilia. Kwa hiyo inawezekana tunashindwa kubarikiwa au kusonga mbele au kupiga hatua ni kwa sababu ya kutokuachilia. Faida ya kwanza katika mstari wa 4 anasema, lakini hawatakuwako masikini kwenu. Masikini hawatakuwepo. Maanake umasikini utaondoka. Mtu ambaye anapenda kusamehe, anapenda kuachilia, anapenda kuachilia wengine kwenye madeni, kwenye aliyetendewa mabaya na kwenye madai ya namna yoyote, anapenda kuachilia. Basi Biblia, neno la Mungu inasema huyu mtu umasikini unaondoka kwake, umasikini hautakuwepo. Kwa hiyo umasikini unaweza ukaendelea kuwepo au ukawa mtu masikini, kumbe ni kwa sababu umeng'ang'ana. Ni mtu mwenye roho ya uchungu na huzuni ambayo imekamata, imeteka, yaani haikubali kuachilia, imeng'ang'ana. Na Bwana hawezi kuleta mahali hakuna nafasi. Ili Mungu atende jambo kwetu, lazima aone ipo nafasi, ipo nafasi ya kufanya, ya kuweka cha kwake. Kama haipo, anarudisha au anazuia kwanza, mpaka pale utakapoweka nafasi, mpaka pale utakaporuhusu moyo wako ujae amani na furaha, usamehe, ndipo analeta kile cha kwake. Kwa anasema umasikini hautakuwepo, masikini hatakuwepo. Kwa hiyo faida ya kwanza ya kuachilia ni kupokea au ni kuondokewa na umasikini na kupokea baraka, kwa sababu ukishaondokewa na umasikini maanake unakuletewa baraka, utapokea baraka za Bwana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo jambo la kwanza au faida ya kwanza ni hiyo. Faida ya pili tutaiona tena katika mstari huo wa 6, mara baada ya kuachilia, anasema umaskini unaondolewa. Umaskini ukiondolewa, faida ya pili ni kubarikiwa. Anasema katika ule mstari wa 6 pale, ukienda kwenye mstari wa 6, kwenye mstari wa 6 anasema, kwani Bwana Mungu wako atakubarikia kama alivyokuahidi. Bwana Mungu atakubarikia kama alivyokuahidia. Bwana Mungu atakuletea mibaraka kama alivyokwisha kusema. Kwa hiyo ruhusu kuachilia ili Mungu aachilie kwako baraka, fadhili, rehema, nguvu au tajiri au fedha azilete. Ukisamehe fedha, Mungu ataleta fedha nyingine nzuri zaidi. Ukimsamehe aliyekukosea, Mungu atakusamehe makosa yako kwa wepesi zaidi, atakuondolea mengi zaidi. Ukihurumia wengine, Mungu atakuhurumia zaidi kwa upana, na huruma ya Mungu ni kubwa na ya pekee. Kwa hiyo anasema atakubarikia. Tunahitaji kubarikiwa. Hakuna kubarikiwa na Mungu ikiwa hatujaachilia au tuseme hatujasamehe. Mungu hawezi kufanya. Kwa nini hawezi kufanya? Kwa sababu anataka kuleta mahali ambapo anaona pana moyo safi, pameandaliwa, pako tayari kupokea, pana baraka, pana ushirika na yeye. Kwa kama hapana ushirika na yeye, hapana mawazo yanayofanana na yeye, hakuna kinachofanana na cha kwake, hawezi kuleta cha kwake hapo. Si unajua hata spare za gari lazima zifanane. Ukienda kununua spare ya gari ambayo haifanani, haviendani, haiwezi kukaa hapo, na kama ikikaa itaharibika muda si mrefu, au italeta shida nyingine kwenye gari. Kwa hiyo sisi ni viungo vya Kristo. Kristo akitutazama anahitaji tuwe na mfanano naye. Mungu akusaidie. Mwezi wa maachilio, achilia ili unapoenda kumaliza mwaka umalize sasa. Lakini Mungu kuna jambo anataka kulifanya kwa mwezi wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, wa 12 hata na kuendelea. Achilia. Unahitaji kubarikiwa, Achilia. Hiyo ni faida ya pili. Faida ya tatu ni kwamba anasema tutakuwa watu wa kukopesha, ila sisi hatutakopa. Sasa hapa hey, kanisa linakopa leo, watumishi tunakopa, Tanzania inakopa. Hebu tusome mstari wa 6 tena. Kwani Bwana Mungu wako atakubarikia kama alivyokuahidi, nawe utakopesha mataifa mengi, lakini hutakopa. Nawe utakopesha mataifa. Sasa hapo maana yake utakopesha watu ambao hawajaokoka, yani tutawakopesha, tutawasaidia. Lakini mataifa maana yake, kwa maana hata taifa halitakuwa wakopaji, kwa sababu kama taifa ni taifa la wacha Mungu na viongozi wake ni wacha Mungu, wanatenda haki, wanafanya mambo Mungu anataka, taifa haliwezi kuwa ni taifa la kukopakopa. Maisha yako wewe, kanisa haliwezi kuwa kanisa la kukopakopa. Mtumishi hawezi kuwa mtumishi wa kukopakopa. Kwa hiyo kuna vitu mimi na wewe tunakosea, kwa sababu hata mimi nimewahi kukopa. Inawezekana hata sasa hivi ninadaiwa. Unafikiri nikisema hivi ni kwamba mimi najiondoa? Sijiondoi. Kwa hiyo tunataka tuyaone makosa tuliyo nayo, tujirekebishe. Mimi hapa mwenyewe mkopaji pia niliwahi kukopa. Inawezekana hata sasa hivi ninadaiwa. Sikiliza, tusikilize neno la Mungu alafu tujiweke wazi, tuwe wa wazi, tuwe wa kweli, ili sasa tupate kuponywa na kubarikiwa vya kutosha na Bwana. Kuanzia kanisa, taifa, mtu mmoja mmoja, Mungu anahitaji kutufanyia mambo makubwa. Lakini shida ni kwamba tukianzia kwenye ndoa, kuna namna hatujasameana, hatujaachilia. Tukienda kwenye familia, kuna namna familia hawajasameana, hawajaachiliana. Tukisogea hapo, tukienda kanisani, kuna watu hawajaachiliana tena, watumishi kwa watumishi, tena Wakristo kwa Wakristo hawajaachilia, hawajasameana. Tukisogea kwa wanasiasa vivyo hivyo, tukisogea kwa viongozi au watawala wa nchi hivyo hivyo, wamefanya mambo hakuna kuachilia, hakuna kusamea. Mungu akitazama anashindwa kubariki. Tunabaki kuwa watu wa kukopa, tunabaki kuwa watu maskini. Umasikini unaendelea kutusumbua. Moyo wetu, mioyo yetu ikaponywe, moyo wangu na moyo wako ukaponywe, tupate kuachilia, kusamehe, ili Bwana aweze kubariki. Tunahitaji baraka. Mimi nahitaji kubarikiwa sana, naamini na wewe unahitaji kubarikiwa sana. Namna ya kubarikiwa, pendwa, jitahidi, jitahidi, achilia, samehe, usiendelee kumbeba huyo mtu, usiendelee kung'ang'ana. Alafu inawezekana unamdai shilingi 5,000 tu, unang'ang'ana na 5,000 tu, unazidi kukasirika na kufanya hata vitu ambavyo sivyo. Inawezekana unamdai 20,000 tu, Mungu anaweza akakupa mara 10,000, mara 20, mara 100, mara elfu, mara elfu, hizo 20,000 anaweza kukuletea. Sasa kama unang'ang'ana tu hapo, akiangalia anasema huu wewe muda mrefu bado unamdai tu, hutaki kusamehe. Samehe leo. Haleluya, ubarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Faida ya tatu ni kwamba tutakuwa wa kukopesha, ila sisi hatutakuwa wakopaji. Neno la Mungu ili halijabadilika, liko hai, liko vile vile. Sisi ndio tunaobadilika, tunaliacha. Anasema tutakuwa watu wa kukopesha. Lakini faida ya nne ni kutokuwa mkopaji, yaani tunakuwa watu wa kukopesha. Alafu hapa anasema faida ya nne, hatutakuwa watu wa kukopa, hatutakuwa watu wa kukopa, tunakuwa wakopeshaji, ila sisi sio wakopaji. Hiyo ni faida ya nne, inapatikana pia katika mstari ule wa 6. Tutakuwa watu wa kukopesha, ila sisi hatutakuwa watu wa kukopa kopa. Hizo ndio faida za maachilio. Alafu faida ya tano iko pale 6b, kwenye mstari wa 6b pale anasema kwamba tena utayatawala mataifa mengi, usitawaliwe nayo. Hapo tunapokea nguvu ya utawala, tunakuwa ni watu wenye nguvu ya kiutawala, kiroho, hata kiuchumi, hata kitaifa, kikanisa. Kanisa lenye nguvu za utawala wa kimungu. Unajua kanisa linaweza likawa lipo ni kanisa lakini halina nguvu ya utawala, halina nguvu ya utawala, limetawaliwa na serikali. Sasa kanisa kama linatawaliwa na serikali, hiyo ni kanisa la namna gani? Kanisa ndio linatakiwa liwe juu ya serikali, kwa sababu haikuanza serikali, ilianza kanisa.
Mungu ndiye alianza, kwa sababu Mungu ndiye kanisa. Sasa tunatakiwa sisi ndio tuwe watawala. Hatumaanishi kwamba tunawadharau watawala wa kitaifa. Wao tunawaheshimu na tunawatii, lakini tusiwe chini. Tunaamuriwa na kuelekezwa, ni kama vile tunawatetemekea. Taifa ndio linatakiwa litetemeke kwa kanisa. Haleluya, haleluya. Anasema hivi, tunakuwa na nguvu za kiutawala. Utatawala, majini hayatakutawala, pesa haitakutawala, dunia haitakutawala, vitu vya ulimwengu havitakutawala. Wewe utakuwa mtawala. Wewe ndio utakuwa mtawala. Nguvu ya utawala ya kumiliki kwa sababu ya kuachilia. Ila ukizidi kung'ang'ania ng'ang'ania kutokusamehe, hapo unakosa ujasiri na nguvu ya kutawala, kwa sababu umeshikilia vitu vingi. Ulichokishikilia kinakusumbua, kinakupa hasira, kinakupa uchungu, mawazo mengi, maneno mengi, kunyanyasika na kuhangaika huku na kule. Ukiachilia unapewa nafasi au nguvu au roho ya kutawala, uwezo wa kutawala. Basi kwa jina la Yesu na upewe saa hii roho ya maachilio. Katika jina la Yesu ninaomba ndani yako na ndani yangu iingie roho ya maachilio. Watu wanaoachilia, wanaosamehe. Tuwe ni watu wa maachilio, sio watu wa kung'ang'ana na kutokusamehe. Tunaingia kwenye maombi sasa. Pokea roho ya maachilio ili uweze kuachilia, na Bwana aweze kukubariki. Bwana aweze kufanya mambo makubwa kwako. Mungu amesema mambo kadhaa hapo kwamba umaskini utaondolewa na kubarikiwa kutabarikiwa, tutabarikiwa. Hatutakuwa watu wa kukopesha, tutakuwa watu wa kukopa tu, yaani tutakopesha sisi, sio kukopa sisi. Alafu anasema pia tutakuwa na nguvu ya utawala, hatutakuwa watu wa kukopa kopa. Mungu akupe sasa roho, akujaze roho ya maachilio. Ninakushukuru Mungu Baba, ninakushukuru Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Ninaomba neema yako na fadhili zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Ninaomba ukaruhusu, e Bwana, roho ya maachilio saa hii ikaingie ndani ya msikilizaji na mtazamaji. Nami kwa jina la Yesu Kristo ninaipinga ile roho ya kutokusamehe, ile roho ya kutokuachilia ambayo ina makusudi ya kipepo ya kishetani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaiamuru sasa kutoka juu ya mtu huyu msikilizaji, mtazamaji. Naiamuru kutoka ndani ya kanisa kwa watumishi. Naiamuru kutoka ndani ya taifa la Tanzania. Naiamuru kutoka katika maisha yetu, e Bwana, katika kanisa, katika utumishi tulio nao, na hata katika taifa la Tanzania. Viongozi wa kisiasa wapate kusameheana na kuachilia, tupate kuwa watu wa maachilio, tusiendelee kubeba, tusiendelee kung'ang'ana na kutokusamehe na kutokuachilia yale madeni ya muda mrefu ambayo dalili zinaonyesha kabisa kwamba hayawezi kulipwa. Baba, naomba roho ya mtu huyu, moyo wa mtu huyu ajazwe Roho wako apate kuachilia sasa, apate kusamehe. Maana inawezekana amekosa baraka nyingi kwa sababu alifunga mlango wa kutokusamehe. Nami naomba saa hii ukampe tayari moyo, roho ya kuachilia. Kwa jina la Yesu, msikilizaji, mtazamaji, pokea. Bwana akujaze hii roho ya maachilio, uwe na moyo wa upendo, moyo wa upendo, upendo wa Yesu Kristo, moyo unaofurahia kusamehe, moyo unaofurahia kuachilia, moyo ambao ndani yake umejaa upendo na fadhili za Bwana na huruma ya Bwana Yesu Kristo imekujaza hata sasa unasamehe, kuachilia. Naomba uvikwe hiyo roho, uvikwe huo uwezo, uachilie hawa ambao muda mrefu ulitembea nao moyoni mwako au kwenye fikra zako ulitembea naye, hicho ulichong'ang'ania kikuachie sasa kwa jina la Yesu Kristo. Akupe sasa nguvu mpya. Ninaipinga ile nguvu inayokushawishi kutokusamehe. Wengine wanang'ang'ana wanasema sitamsamehe, wengine wanang'ang'ana kusema sitamwachilia. Basi kwa jina la Yesu nami naamuru hiyo nguvu ambayo ni adui inayokusukuma kwamba usisamehe wala kuachilia, na ikemea katika jina la Yesu Kristo, na iamuru ikutoke, iachie maisha yako. Bwana akupe sasa kuachilia, nguvu ya Roho Mtakatifu kujaze, roho ya maachilio ikujaze katika jina la Yesu. Huduma ya maachilio Ikujaze saa hii kwa jina la Yesu Kristo, ikufunike saa hii katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana Yesu iko tayari ikusaidie, ikusaidie, ikusaidie kwa jina la Yesu. Mungu amekusudia kukubariki, basi saa hii ruhusu na wewe kubariki wengine. Mungu amekusudia kukupa neema tele, Mungu amekusudia kukuinua tena. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba neema yako tena katika mwezi wa saba, ukaubariki mwezi wa saba, ukaubariki mwezi wa nane, ukaubariki mwezi wa tisa, ukaubariki mwezi wa 10 na wa 11, ukaubariki mwezi wa 12, kawe neema ya Bwana, tukapate kuachilia kabisa kabisa. Tanzania ikabadilishwe kabisa kabisa, kanisa lako likapate kubadilishwa kabisa kabisa, maisha yetu yakapate kubadilishwa kabisa kabisa kwa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba e Bwana, na uombea mwezi wa saba ukaendelea kubarikiwa na kupewa neema tele, ukaendelea kujaa utukufu wa Bwana tele. Mwezi wa saba ukawa ni mwezi wa baraka tele, na mwezi wa nane na wa tisa na wa 10 na wa 11 na wa 12. Oh, watu wako wakapokea faida, sio hasara tena. E Bwana, tusiwe watu wa kukopesha, watu wa kukopa, bali wa kukopesha. Tuwe ni watu wanaokopesha wengine, watu ambao wanaweza kuwasaidia wengine, sio watu ambao ni wa kukopa kopa, sio watu ambao ni wa kwenda na uchungu na huzuni katika mioyo yao. Katika jina la Yesu Kristo, ninaomba neema yako e Bwana ikatusaidie kuachilia wengine, kusamehe wengine, na hata kukubali kuwakopesha. E Bwana, Roho wako atujaze, na ile roho ya umasikini isikae kwa mtu wako tena. Kwa jina la Yesu naipinga ile roho ya umasikini, maana Mungu hukukusudia tuwe na roho ya umasikini wala maisha ya umasikini, bali ya baraka. Umekusudia kutubariki. Mungu tusaidie tuweze kutembea sawa sawa na neno lako, ili tuweze kupokea baraka zako. Naomba utufunulie kwa Roho wako, ufunulie mtu wako msikilizaji na mtazamaji, Bwana, ajue jinsi ya kuachilia, jinsi ya kulishikilia neno lako na kulisikiliza hilo neno na sauti yako, e Bwana, ili tuweze kufahamu yaliyo mapenzi yako. Tunahitaji kubarikiwa, tunahitaji kuachilia, tunahitaji kusamehe, tunahitaji Bwana kukujua yaliyo maagizo yako na mapenzi yako siku zote. Roho Mtakatifu tusaidie, e Bwana, tuongoze na kutuwezesha. Nami naomba neema yako na fadhili zako na rehema zako kwa mtu huyo ambaye moyo wako umekuwa mgumu kabisa, kwa jina la Yesu. Sasa katika mwezi wa saba na hata miezi iliyobaki ya kumaliza mwaka huu, Bwana ukaubadilishe kwa neema yako moyo wake, moyo wake ukabadilishwe kabisa, ukavuliwe kile ambacho kiliufunika siku nyingi, giza, uchungu na hasira na ugumu na uzito uondolewe katika nafsi yako, uiachiliwe nafsi yako, uondolewe hicho cha adui, uvikwe cha Bwana, upewe sasa kuwa mwenye moyo wa upendo na huruma, moyo uliojaa neema, uliojaa neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo. Baba, nazidi kukuomba tena, tuangazie nuru za uso wako wa Tanzania, tuangazie nuru za uso wako e Bwana kanisa. Lakini hata nikiomba kwa neema yako tena kule Kenya, damu za Wakenya zisimwagike tena. Bwana kaweke suluhu, Yesu mpatanishi kawapatanishe. Bwana kaingilie kati na kufanya jambo ili mapenzi yako yatimizwe kule Kenya, mapenzi yako yatimizwe Tanzania, hata kwa uchaguzi mkuu ujao. Bwana katukuzwe wewe, kasimame wewe, yakafanyike ya kwako peke yako kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Bariki Bwana miezi iliyo nayo. Oh, tunapoenda kumaliza mwaka huu, Mungu ukawe wa baraka na furaha tele tele, usiwe na hasara bali faida kwa jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe Bwana mwezi wa saba kwa neema yako e Bwana. Asante kwa ukamilifu wako, kwa utimilifu wako ndani ya mwezi huu. Asante kwa uponyaji ambao utaendelea e Bwana. Asante kwa fadhili zako na rehema zako e Mfalme. Asante kwa ajili ya jina lako lenye nguvu e Mfalme, katika jina la Yesu. Namwombea yule ambaye ni mgonjwa, roho ya ugonjwa, roho ya mauti na ikemea popote ulipo, hospitalini, nyumbani, popote kwa huyo mtu msikilizaji, mtazamaji, nguvu ya mauti na uvuli wa mauti na upiga kwa jina la Yesu, ukuachie sasa. Walitega kwamba mwezi wa saba ndipo watakapokuangamiza, au ndipo watakuingiza kwenye hasara, au watakuingiza kwenye maagano yale ya kifamilia, ya ukoo, ya kichawi na ya kipepo. Kwa jina la Yesu napiga mitego yao yote waliotegesha mwezi wa sita na wa saba, na ivunjike hiyo mitego ya mwezi huu ambao walikutengenezea. Kwa jina la Yesu na iharibu mitego yao mibaya Naipiga kwa neno la Bwana, naivunja kwa jina la Yesu, na iharibike hiyo mitego, isikunase wala isinase watoto wako, isinase biashara yako, isinase maisha yako, isinase ujana wako wala uzee wako, isifanikiwe juu ya kazi yako, juu ya masomo yako, isifanikiwe juu ya mifugo yako wala juu ya mashamba yako. Hiyo mitego mibaya iharibike sasa, iondoshwe kabisa kwa jina la Yesu. Bwana Mungu wa rehema anakusaidia kufanikisha, kuwezesha. Nguvu ya Roho Mtakatifu na uweza wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo na uwe nawe sasa. Damu ya Yesu ikanene mema kwako. Damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Baba, asante, asante. Tujaze roho ya maachilio, tujaze huduma ya maachilio mioyoni mwetu, tujaze kanisa, tujaze taifa, jaza wanasiasa, jaza watumishi wako. Naomba e Bwana, tusaidie, tufundishe, tuongoze kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu kuponye wewe ambaye bado hiyo roho ya ugonjwa inatembea kwenye tumbo, inatembea kwenye miguu, kwa jina la Yesu nakukemea, toka popote mahali kote. Damu ya Yesu inene mema na uweza wa Roho Mtakatifu. Asante Baba kwa utukufu wa jina lako. Amen, amen. Mungu akubariki sana, akupe neema yake. Ninakualika tena wakati mwingine. Karibu sana sana. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Asante sana na ninakupongeza na kukubariki kwa kuendelea kuwa mmojawapo kufuatilia YouTube channel hii. Karibu endelee kuwa mshiriki katika huduma hii, na usisahau kusubscribe pamoja na kushare ili na wengine waendelee kufikiwa na huduma hii sehemu mbalimbali. Endelea kushirikiana na wengine kwa utukufu wa Bwana Yesu Kristo. Lakini pia unapohitaji namba, pengine unasikia moyoni mwako kumshukuru Mungu kwa sadaka yako, ziko namba zitakazokuwa zinapita hapo chini. Karibu kwa namba hizo, mtolee Mungu sadaka, kazi ya injili iendelee kwa utukufu wa Mungu Baba. Na pia unahitaji maombi au kushauriwa, namba hizo za simu hapo utapiga. Hata kama ni wakati wa usiku unaweza ukapiga, ukiwa ofisini kwako unaweza ukapiga, ili tuendelee na maombi kwa utukufu wa Bwana Yesu. Karibu sana na Mungu aendelee kukutunza na kukubariki. Amina, amina.